Natamani siku moja hata niwe boss lady. Nikishakuwa na pesa na mtoto basi ndo furaha yangu, ila maisha ya ndoa siwezi, siyatamani.
Sasa eh?
Nitatafuta tu mwanaume wa kuzaa naye basi. Natamani tu kuwa single mama. Sina hata mpango wa kuolewa.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na Nayce. Hivi ni Nancy Nayce kirahisi zaidi.
Nice.
Nayce, okay, fine. Naitwa Nayce kutoka Tilisho Company. Of course kuna mengi ambayo naenda kuzungumza naye hapa. Kuna mambo mengi pia nimekutana nayo mtandaoni, nimekutana na picha yake bana, inatumika sana kwenye masuala mazima ya utapeli. Watu wanatangaza ajira kupitia jina lake, kupitia picha zake. So of course yeye ndo amebeba image ya Tilisho Company. So kuna mengi ndo kuzungumza naye hapa. Mimi naitwa Ricky. Nikumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Mtashi Motors. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko fresh wewe?
Uko poa?
Mambo fresh kabisa.
Fresh.
Nimekutana na picha yako bana, matangazo na picha nice pale, watu wanasema jamani, Tilisho wanatangaza nafasi za kazi na nini. Of course wewe ndo umebeba image ya kampuni kwa sasa, hilo halina ubishi. Tuambie uhalali wa matangazo haya ambayo yanatrend sasa hivi mtandaoni.
Matangazo ambayo yanatumika mtandaoni sasa hivi sio ya kweli na watu wanatumia picha kwa sababu sio kwamba najisifia, no. Ukiangalia kwa sasa hivi labda nina kijina tu, sio jina, nina jina tu hivi kimtindo. Kwa hiyo watu wengi wananifuatilia, watu wengi wanatamani kuwa kama mimi.
Kiufupi umeenda.
Kwa hiyo wale wanaotumia yani kutapeli mtu anaona labda nikimtumia NayceMushi nitawa convince fans wake. Maana kuna fans ambao wanatamani kweli kufanya kazi kama ya kwangu. Kwa hiyo ndo maana wale wanakuwa wanatumia zile picha kuwa convince watu. Yani ule kule kukubalika kwangu, wanaona wakifanya vile watapata watu wengi, watapata hela hivyo, lakini yani yale matangazo hayana ukweli yoyote. Ndani ya kampuni ya Tilisho Safaris hakuna kazi. Na kampuni kubwa kama hii ni ngumu sana kuweka matangazo ovyo ovyo, mara TikTok, mara Facebook. Na nikanushe leo kwenye mitandao, sina akaunti Facebook. Yaani ukiona tangazo lolote la kazi kupitia Facebook, kuna watu wanaposti pia vibaya, wananichafua, lakini sina akaunti Facebook. Wanaweza wakaposti Facebook labda Nayce anatafuta mwanaume. Lakini mimi yani sijui, nakuja tu kukutana nazo screenshot.
Na ushakutana nayo hizo kwamba maisha
Tena mbaya hiyo nilosema ni nzuri.
umefika stage ya kutafuta mwanaume.
Yaani hiyo ni nzuri. Kuna mambo machafu sana wanaandika kwenye akaunti za Facebook. Mimi nina akaunti tu Instagram na TikTok, sina akaunti nyingine yoyote ya mitandao ya kijamii, sijui Twitter, sijui Facebook. I don't have.
Okay. Ile value ya kwanza ya kuwa conductor wa gari, wengi unajua konda binti mzuri na nini, ilivyokuwa mara ya kwanza. Sasa hivi heshima yako iko vipi baada ya kuwa sasa Nayce kwenye mitandao, umeshakuwa brand ambassador wa kampuni mbalimbali pia?
Najisikia vizuri kweli. Mara ya kwanza ilikuwa inaniwia vigumu. Ila nikaendelea kufanya kazi hivyo hivyo kupambana. Mwisho wa siku nikakuta ndio hivyo, jina linakuja tu lenyewe, watu wananikubali. Mimi ni binti mdogo lakini kuna ambao, yani nimepewa cheo mpaka kuna ambao ni wadogo wako chini yangu, wengine ni wakubwa wako chini yangu hivyo. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Wakati unafanya uamuzi wa kuwa conductor, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakupinga, watu wengine wakikukatisha tamaa kwamba unakuwaje conductor na wewe kazi gani, wanakudharau.
Wakati naanza, wahi sikuwa hata namsikiza mtu maana nilikuwa sina kazi, sina hela, sielewi. Nimemaliza zangu chuo, sina hela za kuendelea kusoma. Nikaona it's okay. Yani muda huo nilikuwa simsikilizi mtu yoyote.
Shemeji ilikuwaje wakati?
Shemeji kipindi hicho nilikuwa sina, nilikuwa na miaka mingapi? 18.
Okay.
Mdogo mdogo sana. Nimepokea kwenye kampuni ya Tilisho nikiwa chalia, ni mdogo sana.
Kwa ilikuwa ni
Mpaka bosi akaniuliza, hivi utaweza kazi kweli? Mwisho wa siku nikaweza, yes.
Umesomea nini vile?
Management and account.
Okay. Sawa. Hivi Nayce, wewe na Mr. Mwanya ni watu wa karibu sana eh?
Ni rafiki yangu tu na kazi, basi hamna kingine.
Kazi mnaigiza sasa hivi au nini?
Hamna, ile tu tunafanya tu kuamsha amsha tu watu, lakini hakuna kingine kinachoendelea.
Okay, una ndoto za kuja kuwa mwigizaji siku moja kwa sababu ushajiattach na mtu kama yule mwehu yule tunamuita.
Hapana, sina mpango wa kuwa mwigizaji, lakini nikipata alafu kuna hela, siwezi acha.
Kwa unavyokaa na Mr. Mwanya ni mwigizaji, comedian pia, haushawishiki au hakushawishi kwamba sasa Nayce unaweza ukafanya kitu? Maana kuna video mbalimbali ambazo mnashare Instagram zinaenda kueta sasa Mwanya na Nayce, mbona kama vile mnavuka mpaka sasa?
Hamna, tufanye kitu gani sasa? Mimi sina mpango wa kuwa comedian wala ile tunafanya tu for fun, friends ananipigia simu moja, Nayce uko wapi? Tufanye hata video leo, namwambia tu poa, tunakutana tunafanya, lakini sina mpango wa kuwa comedian, wa kuigiza.
Yaani wa kuwa comedian, hata kukiwa kuna hela sina mpango kweli wa kufanya, maana sio kipaji changu. Kuigiza nikipata hela naigiza.
Lakini Mr. Mwanya anaigiza, huoni kwamba ana hela au?
Sasa si kipaji chake.
Sio kipaji chako pia kuigiza, lakini unaigiza.
Sijui kama nina kipaji sasa lakini naigiza hivyo hivyo.
Hivi mitandao yako, simu yako, mitandao yako ya kijamii inamaanisha inakuwa busy katika level gani kwa sasa ukiangalia DM? Kwa siku unaweza kupokea DM ngapi na nyingi za jinsia gani?
DM zangu ni nyingi afu nyingi za jinsia za kiume hadi watu nje ya nchi hivyo, sema ni siri, ila napokea DM nyingi sana mpaka sometime napitia pitia tu naona uko hi, sijui bonjour, sijui nini. Nikiona hamna meseji ya maana haini convince kujibu na delete request zote, yani zinaanza tena maana zinakuwa yani ni nyingi.
Kwa siku unaweza kupokea kama ngapi?
Ehe, yani nikikufungulia hapa ni nyingi sana, nyingi sana.
100, 200.
100 zinafika. Yani kwanza nikifungua tu Instagram nakutana na ile mia mia pale juu tatu.
Okay. Hivi tuongee katika maisha sasa uhalisia. Sasa hivi are you dating someone?
Hapana, sidate.
Kabisa?
Kabisa.
Jamani, ruti zote za magari ya Tilisho hujabahatika kweli jamani? Kweli kweli unafeli wapi abiria?
Sidate, kwani mimi si nimekuja kufanya kazi.
Sawa, I mean kwamba umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, umesha you are 20 now, si ndio? Inamaanisha kwamba kikawaida uzuri uliokuwa nao, nafasi uliokuwa nayo, mtu anaweza akasema kwamba ili korona likawa hivi.
Yani sidate kwa sababu yani sielewi.
Hauelewi nini?
Sielewi tu maana ukiangalia yani wanaume wanaonitaka ni wengi, hujui mwongo ni upi hujui. Kwa na focus na kazi.
Pengine ulishawahi kuumizwa huko nyuma?
Mara moja.
So ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu, right?
Nishawahi kuwa ila kwa sasa sipo.
Okay, katika kazi yako hii ya ukondakta ulimpata?
Hapana, sio kwenye kazi ya ukondakta.
Kwa sababu unaniambia uliingia Tilisho ukiwa na miaka 18, hata bado masuala ya mahusiano. Huyu mtu umempata kwenye kazi hii inamaanisha?
Sio eneo la kazi sasa, sijampata kwenye eneo la kazi.
Au umesahau ulichokijibu? Ehe. Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa ni muoga sana mwanaume anapokuwa approach.
Maana mwisho wa siku naweza nikakuta tunakubali afu nachezewa chezewa, at the end of the day nothing, ni tamaa tu, si unajua.
Okay. Sasa hivi wewe ukiangalia hivyo na huo uoga ambao uko nao, unatamani ukiingia kwenye mahusiano, uingie na mahusiano na mwanaume aina gani?
Sina hata mpango hata wa kuolewa. Sina hata mpango wa kuolewa.
Jamani. He?
For sure.
Tukio moja tu.
Amna, mimi sina tu mpango.
Kwa nini sasa?
Na mpango tu wa kutafuta maisha yangu.
Unataka kuja kwa sister?
Hapana, siwezi kuwa sister. Na mpango wa kutafuta maisha yangu. Natamani siku moja hata niwe boss lady. Nikishakuwa na pesa na mtoto basi ndo furaha yangu, ila maisha ya ndoa siwezi, siyatamani.
Sasa
Ndo hivyo.
maisha ya ndoa uyatamani.
Sitamani wala sijawahi kutamani.
Mtoto?
Mtoto natamani ndo furaha yangu.
Wewe unatamani ukiwa na hela utatafuta mwanaume uzae naye, shughuli imeisha.
Kwa hiyo nitatafuta tu mwanaume wa kuzaa naye basi.
Pengine kuna background yoyote ambayo inakushtaki kwenye hilo, labda una kitu ulipitia familia au nini inakufanya kwamba usione umuhimu wa ndoa.
Hapana, yani sina tu hizo plan. Natamani tu kuwa single mama.
Nini ambacho umekiona wewe?
Hamna, yani tu ni matamanio yangu tu mwenyewe.
Nice. Jamani, jamii imekuwaje siku hizi?
Sure.
Like seriously?
Serious.
Hivi ushawahi kushare? Najua mabosi zako ni watu wazima na ni vijana pia, unazungumza nao. Pengine kwenye kuna namna ambavyo mnakuwa mnazungumza, mnashare naye hii idea ambayo iko kichwani kwako na wanakupa counseling yoyote labda kwamba this is not fair au this is not right.
Hamna, bosi wangu nashare naye tu masuala ya kazi. Ila marafiki zangu nishai kushare nao, sina hizo plan.
Okay, wao wanasemaje sasa wakiangalia jinsi ulivyo na kazi?
Wananiambia tu, unaongea tu ila ipo siku. Nikamwambia sawa, tupo tutaona.
Okay. Jamani, kama una mpango wote siku moja uje kuingia kwenye ndoa na Nayce, swala hilo halipo. Anakuambia yeye anataka kuwa single mother tu inamtosha. Au umenishtukiza sana na hiyo jibu lako.
Hamna, ndo hivyo serious.
Okay. Sawa, labda cha mwisho yote kwa wateja wa Tilisho Company, tuambie, wakumbushe watu pia ruti za Tilisho ziko vipi?
Wateja wetu wa Tilisho tunawapenda sana. Msisahau kuja kusafiri nasi kila siku. Tunafanya safari zetu kutoka Rombo kuelekea Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuelekea Rombo, vile vile kutokea kule jijini Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam, na sio basi za asubuhi tu. Tuna basi hadi za usiku.
Okay.
Yaani ni wewe tu. Safari zetu ni kila siku Usiku na kila siku asubuhi.
Sawa, kuna lile gari ambalo ukipanda lazima utamkuta Nayce. Na, gari namba gani?
Kama unatamani kukutana na mimi, kusafiri na mimi, tukutane na kwenye timu ya 514 ECH VVIP kesho Jumanne.
Poa poa.
Haya.